Israel imeweka kamera mpya ya kiusalama katika lango la kuingia eneo tete takatifu la Jerusalem. Kamera hizo zimeonekana leo huku Israel ikisema inafikiria kuhusu suluhisho mbadala wa mashine za kutambua vyuma ambazo ziliwekwa na Israel katika lango la kuingia eneo hilo lenye msikiti wa Al-Aqsa wiki iliyopita, baada ya mtu mmoja mwenye asili ya Kiarabu aliyekuwa na bunduki kuwapiga risasi maafisa wawili wa polisi na kuwaua. Mashine hizo zimepingwa na Wapalestina na kusababisha vurugu ambapo watu kadhaa wameuawa tangu wiki iliyopita, wakiwemo Wapalestina watatu. Mufti mkuu wa Jerusalem Sheikh Muhammad Hussein ametaka hali irudishwe kama ilivyokuwa mwanzoni. Wakati wa huo, jeshi la Israel limesema limefanya operesheni kadhaa katika ukingo wa Magharibi na kuwakamata watu 29 wakiwemo wanachama 9 wa kundi la wanamgambo wa Hamas. Operesheni hiyo imejiri baada ya familia moja ya Kiisrael ya watu watatu kuchoma kisu hadi kufa.